Tusikilizane Kibumba. Kibumba oye! AFC M23 viva! Tunashukuru sana. Tumekuja, tumetumiwa na liwali wa jimbo kusudi tuongee na nyinyi, tujue shida zenu, tujue malalamiko yenu. Ile njoo yenye iliacha tunafika hapa. Lakini kama tumefika hapa, sisi ni bureau ya mobilisation, sensibilisation et recrutement mu province ya Nord Kivu. Tumekuja kuzungumza na nyinyi. Mnajua tutakuwa marefu sana. Mko nasikia kwamba tuko naongea na Tshilombo kule Doha, na gizi tumeongea naye, kuna kipengele au article niko nasema M23 na FARDC batajiunga pamoja wapige wazalendo. Hiyo ni maongezi ambayo tulishasinye naye. Ni kusema kama huko wazalendo ambao wako kule kukotea Tshilombo, siku zijazo tutawapiga pamoja na Tshilombo. Ndio maongezi yenyewe tulisinye naye. M23 na FARDC tutaungana, tupige wazalendo, tupige Nyatura, tupige FDLR, tupige ADF. Ile ndio maongezi ambayo tuko nafanya. Hiyo ni ujumbe ya kwanza. Ujumbe ya pili ni kusema kwamba tunapaswa leta usalama mumingini yetu na mumaeneo zetu, na kuleta amani na usalama maeneo zetu, lazima kuna vijana ambao walijitolea, si ndio? Ile usalama ambayo Nyiragongo iko nayo, kuna vijana ambao walijitolea na tayari mumeona wako hapa. Tumesema kila siku tunasema vijana tunawapatia, lakini hatuwaone. Njoo General Sultan Makenga alisema anabaletea echantillon ya batoto yenu, mubaone, mujue kwamba wako natumikia nchi.
Mshangilie, mshangilie, mshangilie. Kibumba oye! Kibumba oye! Ona mwikale, tutawapatia wakati muwapokee. Mwikale. Kila mtu arudie kufasi yake. Buri muntu nasubire ku mwanya we. Buri muntu nasubire ku mwanya we. Mwicare, mwicare, mwicare. Ikinyabupfura bagenzi. Ikinyabupfura.
Mnawatambua wenye wanawajua, batie mikono yulu. Tutawapatia wakati muongee nabo, muguse mikono yabo. Ni watoto yenu walijitoa waende tumikia nchi yao kusudi ule adui asirudie tena. Na njoo kwa maana tunasema kama kuna vijana wengine ambao wanapenda tusimame pamoja nao, ikiwe Kiloko Defense, ikiwe kwenye jeshi, hii ni wakati. Na kama kwa kijana unapenda ujitolee, pita mbele umsalimie na huko unaingia mugari. Kama kuna vijana masujaa ambao wanapenda nao wakuwe sawa wao, hii ndio wakati. Kongo itajengwa na nani vijana?
Na sisi wenyewe.
Wa kwanza huyu njoo, huyo anajitoa, anamsalimia, anaingia na kwenye gari. Vijana karibu karibu, kama na nyinyi mnapenda mkusai majeshi, karibu kwenu.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kibumba itajengwa na nani vijana?
Kibumba itajengwa. Felicitation na mangine mwingie mugari hiyo, na sisi wenyewe, chama chetu,
Na sisi wenyewe. Ina nguvu sana.
chama chetu, karibisha kabisa chama chetu, chama chetu.
Patia wakati muongee nabo, muguse mikono yabo, waende tumikia nchi yao kusudi ule adui. Na njoo kwa maana tuna.